Neno la kutuongoza natoka katika kitabu cha Isaya 28:16. Basi hivi ndivyo asemavyo Mwenyezi Mungu, tazama naweka mjini Sayuni jiwe la msingi, jiwe ambalo limethibitika, jiwe la pembeni la thamani, jiwe ambalo ni la msingi thabiti, jiwe lililo na maandishi haya, anayeamini hatatishika. Tuombe. Baba, naja mbele zako nikushukuru kwa wema wako na utukufu wako ambao umetulinda nao kutoka asubuhi mpaka hii masaa. Tumeona mkono wako. Tunapoenda kuanza ibada yetu, ukae karibu nasi na utuongoze na utulinde na mkono wako. Ni katika Yesu tumeomba na kuamini.
Inua mikono yako juu, muhimidi Yesu, maana yeye ni kimbilio letu. Muhimidi yeye aliye juu sana, muhimidi yeye maana anastahili, muhimidi yeye maana yeye ni Mungu mwenye enzi. Lord, we worship you, we praise your name in the name of Jesus. We adore you because you are a great God. In the name of Jesus Christ. Igũrũ wa maũndũ mothe ũgũtũũra wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Lord, we worship you, we praise your name in the name of Jesus. Lord, may you be adored, O God. May you be glorified in all circumstances in the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus.
Jehova utusikize.
Jehova we Mungu mkuu.
Jehova, wewe Mungu mkuu, na ndio maana Bwana tumekuja katika nyumba yako takatifu tukitaka kuinua jina lako Bwana. Tumejua umetulinda hiyo wiki yote imeisha Bwana. Tumepitia mengi na Bwana umetufukisha, na ndio tunakuambia ni asante Bwana. Tunakuomba Bwana, tukiendelea endelea nasi na kila kitu ile iko yote iko mbele yetu Bwana, kuwa watu kutushindania. Tuko hapa mbele yako tukileta mahitaji yetu Bwana kwako, tukijua kila mtu ameingia katika nyumba yako takatifu akiwa amebeba mzigo wake. Kuna wale Bwana wana wagonjwa nyumbani na Bwana wamekuja kukulilia, ndio Bwana watu hao waweze kupona. Kuna wengine Bwana wamekosa hata pesa ya kurudisha watoto shule na wanashindwa, siku imefika wanashindwa vile watafanya. Lakini Bwana jue mwaminifu na store yako inakuanga na kila kitu. Bwana uwakumbuke na uwafanyie mema. Kuna wengine Bwana hata wamebeba mizigo zingine mingi, wengine hata manyumbani zao hakuna raha, watoto wanawasumbua Bwana, wanawasumbua mabibi wanawasumbua, na hata majirani wanasumbua Bwana. Tungeomba Bwana uwachukue na uwaweke pamoja, wakumbuke na wajue wewe ndio njia ile wanaweza kupita na uweze kwenda pamoja na hawa. Tunakumbuka Bwana hata mahitaji yetu yote twaleta mbele zako. Juu umetuambia ya kwamba tukiingia kwa nyumba yako ile mizigo yote tutakuwa tumebeba, hatutarudi vile tulikuja, lakini tutarudi kama tumepumzika. Tumekuomba Bwana utuonekanie, kila mtu na hitaji yake uwe unamuonekania, na hata tukienda tuende kama tukijua Mungu ako nasi na hakuna kitu itatushinda mbele yetu. Tuko hapa Bwana tukikumbuka hata kanisa yako Bwana. Tunajua hii kanisa ulitupatia na ukatupatia pahali ya kukuja na tuwe tunahubiriwa, na tukitoka hatutarudi vile tulikuwa, tunarudi mtu akijaa na akikuwa na furaha katika roho yake, akijua ya kwamba ule anamshikilia hakuna siku atamwacha na atakuwa pamoja naye. Tupatie hekima ya kukufuata, ya kusikia hata neno yako na kukutii, na wale wote watakutii na wakungojee, lazima utawafanyia vizuri. Tukubariki na kubariki hata viongozi wetu, tukikumbuka mchungaji wetu na familia yake, endelea kumlinda na umfanyie vizuri, muonekanie kila wakati, hata akifanya kazi yako kuwa na yeye Bwana, na hata wakati amekaa akitukumbuka, maombi yake inatufikia na tunaendelea na sisi kuponya pale tunakuwa tumeremewa. Katika jina la Yesu tunaomba. Tunakumbuka Bwana hata serikali yetu, endelea kuibariki, hata rais wetu muongoze, hata wakati wamekaa chini wao wanatufikiria na wanatuonyesha ile njia tunaweza pita, na hata tusije kuwa na serikali ya kutufinya, lakini tuwe na serikali ya kutujali na kuangalia mahitaji yetu. Hata mahospitali zetu Bwana, tunajua zingine hazina dawa na watu wengine wanaenda wanarudi. Bwana, wale wamepatiwa hiyo kazi wacha waifanye na kuangalia na wakiangalia watu wako, ndio hata mtu akienda huko kama amelemewa anarudi nyumbani akiwa ako sawa. Kuna wengine hata wamelemewa na hata hawana kitu ya kuenda hata kwa mahospitali. Bwana wakumbuke hata wakiwa manyumbani, juu unaponya na una nguvu ya kufanya hivyo. Tumeomba Bwana hata yale yote tuko naye, hata yale hatujataja yote waijua. Katika jina ya Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen.
Kuwa natafuta ukweli wa maisha yangu, sasa mie nauliza nianze wapi? Marafiki wangu wote wamenikimbia, Jehova Nisi nalia, nihurumie, nipe uwezo, uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako wewe. Uwezo, uwezo Uwezo, uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Uwezo, uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Uwezo, uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Uwezo, uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Uwezo, uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Nilikuwa natafuta mwisho wa roho yangu, sasa mie nauliza nianze wapi? Marafiki wangu wote wamenikimbia, Jehova Nisi nalia, nihurumie. Nipe uwezo, uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Uwezo, uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Uwezo, uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako.
Abrahamu, mchukue mwana wa pekee Isaka, uende mlimani unitolee sadaka yako. Abrahamu, mchukue mwana wa pekee Isaka, uende mlimani unitolee sadaka yako. Lakini Abrahamu, ondoka kwenda mlimani, pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu usimchi kaonyesha tazama kondoo muwe sadaka. Lakini Abrahamu ondoka kwenda mlimani, pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu usimchi kaonyesha tazama kondoo muwe sadaka. Isaka kauliza, moto na kuni ziko, lakini yu wapi kondoo wa sadaka? Babake Abrahamu akamjibu akasema, kondoo wa sadaka Mungu atajitolea mwenyewe. Isaka kauliza, moto na kuni ziko, lakini yu wapi kondoo wa sadaka? Babake Abrahamu akamjibu akasema, kondoo wa sadaka Mungu atajitolea mwenyewe. Lakini Abrahamu ondoka kwenda mlimani, pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu usimchi kaonyesha tazama kondoo muwe sadaka. Lakini Abrahamu ondoka kwenda mlimani, pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu usimchi kaonyesha tazama kondoo muwe sadaka. Abrahamu amlaza mwana wa pekee Isaka, tayari kumchinja amtolee Mungu sadaka. Malaika katokea akamwita Abrahamu, tazama nyuma yako kondoo muwe sadaka. Abrahamu kamlaza mwana wa pekee Isaka, tayari kumchinja amtolee Mungu sadaka. Malaika katokea akamwita Abrahamu, tazama nyuma yako kondoo muwe sadaka. Lakini Abrahamu ondoka kwenda mlimani, pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu usimchi kaonyesha Kondoo muwe sadaka. Lakini Abrahamu ondoka kwenda mlimani pamoja na mwanao, ondoka kwenda mlimani. Walipofika mlimani, Mwenyezi Mungu usimchinje, kaonyesha, tazama, kondoo muwe sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linatoka kitabu cha Isaya, Isaya 28 kuanzia 16 hadi 20. Isaya 28 kutoka 16 mpaka 20. Kama tumefika hapo tunaweza soma. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: Tazama, naweka jiwe katika Sayuni, liwe jiwe, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminiye hatafanya haraka. Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni, na haki kwa kuwa ndiyo timazi. Na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagazirika mahali pa kujistatiri, na agano lenyu mlioagana na mauti litabadilika, na tena mapatano yenyu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo nyinyi mtakapokanyangwa nalo. Kila wakati litakapopita litawachukueni, maana litapita asubuhi baada ya asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa usiku. Na kuifahamu habari lile kutakuwa kitisho tu. 20 ndio ya mwisho. Maana kitanda kile ni kifupi, siwezi mtu kitanda kile ni kifupi, asiweze mtu kujinyosha juu yake. Na nguo lile ya kujifunika ni nyembamba, asipate mtu kujizingiza. Na hizo ndio neno la Mungu. Yule alikuwa anamsomea ni Peter Kamande.
Inatoka kwa Waefeso 2 kutoka mstari wa 19 mpaka 22. Ephesians 2:19 to 22. Na mkiwa hapo, umefika hapo, tutaendelea kusoma. Basi tangu sasa ninyi siwe wageni wala wapitaji, mbali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lolote linaangamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika Yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kwa maskani ya Mungu katika Roho. Hiyo ndiyo neno letu. Mwenye amesoma ni Kelvin Mwendwa na nimeokoka.
Twakiri na vinywa vyetu ya kwamba wewe ndiwe mwamba uliye salama. Twaomba ukanena na mioyo yetu kupitia Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kuelewa jinsi tunavyostahili kujenga juu ya huu mwamba uliyeletwa na ukawekwa imara naye Mungu Baba kupitia Yesu Kristo. Twakupa sifa na kukuamini katika jina la Kristo Yesu tuomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Happy New Year. Uinue mkono vizuri unipe high five ya Happy New Year. 1 2 go. Nice. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, namtukuza na kumpa sifa kwa ajili ya kunichagua na kuniweka uhai, ndiposa nikaweza kuona huu mwaka na hata akaniwezesha kusimama kwenye haya madhabahu. Kwa wale ambao ni wageni, naitwa Rebecca Wamwene Waweru. Mimi ni nampenda Yesu, ni mwokozi wangu. Na ile theme ambayo tuko nayo inaongea kuhusu msingi ulio imara ama the firm foundation. Na ninaamini ya kwamba Roho Mtakatifu atatuwezesha kuelewa na kujua kabisa kile ambacho anahitaji tukielewe na tukijue. Lakini nilipokuwa naomba na kumwamini Mungu kwa ajili ya hili neno, kunao wimbo wa Kikuyu ambao alikuwa ananipa na ningependa tuimbe pamoja. Na tunapoimba ule wimbo, naomba ya kwamba uingie ndani ya moyo wako, iwe ni wakati wako wa kujiangalia kwa undani. Kama tunaweza pewa ule wimbo hapa, ile wimbo ambayo inasema nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kama tunaweza pewa ule wimbo ingekuwa bora sana. Na ninaamini ya kwamba kila mmoja wetu tulipokuja hapa kufanya agano letu upya naye Mungu, ninaongea haya nikigojea tupewe ule wimbo kwa ajili ya wale watu hawaujui off head. Ningefurahia sana nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa Sayuni, hĩndĩ ĩyo Roho arahũke ehumbĩte ũthingu ta nguo. Na kama haipatikani we can continue because najua wengi wetu tunaujua ule wimbo. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, Zoea sana kupigiwa vinanda, na unapata kwamba mara mingi hatumaanishi kutoka ndani yetu chochote tunachokisema, kwa sababu tumebebwa na kinanda. Simaanishi tusipige, tuendelee tupige, lakini ningependa huu wimbo uwe uti wa mgongo wa tutakachokinena saa hii. Let it be the backbone ya neno tunalolinena saa hii. Kwa hivyo unapoimba, unapotoka ndani yako, let it be you telling yourself. Ni wewe unayejiambia. Unaposema nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga, unaanza kuangalia kwa undani, nyumba yako ihana atia, nyumba yangu iko aje, ĩgakorwo ĩmwe iria ikamemendwo ama itaweza kusimama. Asante sana, thank you very much. Kaĩ mwakĩeheria o rĩrĩa ndauga thank you. Mlikuwa mmeileta, mmeibeba bona. Oh, nice. Thank you. So one to go. Rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũke, humbĩte ũthingu ta nguo, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nacio nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũhoti wa Akanena na Isaia na akasema, tazama, ninaliweka jiwe la msingi Sayuni, jiwe ambalo limejaribiwa, jiwe ambalo ni la dhamana na ni la maana, jiwe ambalo litakuwa msingi ulio imara na thabiti. Na kwenye lile jiwe, wale ambao watakaojenga juu ya lile jiwe na ule msingi, Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanamwamini hawatawahi aibika. Bwana asifiwe. Kwa lugha ya Kimombo ninaisoma inasema, See, I lay a stone in Zion, a tested stone, a precious cornerstone, for a sure foundation. The one who trusts will never be dismayed. Tumeimba hapa na tumesema ya kwamba nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe ama nyumba ya wote wasioamini nĩ ikamemendwo na ihiga, they will be crushed. Lile jiwe lenyewe ambalo ni jiwe la msingi, ambalo ni jiwe limewekwa naye Mungu, ni lile lile litakalo ziharibu nyumba zote ambazo hazijajengwa juu ya msingi ulio imara. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo ama mwaka huu tunapoendelea kuangazia neno lake Mungu kuhusu msingi, inabidi tujielewe, inabidi tujiangalie kwa undani. Mimi binafsi kivyangu, nisione mwenzangu, nisifikirie huyo mwingine, iwe ya kwamba ni mimi mwenyewe. Napenda mwandishi mmoja aliyeandika na akasema, kwa lugha ya Kimombo nitaisema, God, I ask you that I will be the real I that is speaking to the real you. Ya kwamba itakuwa ni mimi kamili, niye ũrĩa we ambaye ninanena na Mungu aliye kamili ama aliye mwenyewe. Ni niĩ ũrĩa we ndĩraria na Ngai ũrĩa arĩ we. Bwana asifiwe. Hivi kwamba sitakuja hapa nikiwa nimejivalia ngozi ya aina fulani, ya kwamba kwa sababu sisi ni Wakristo ninasonga na wao, kwa sababu nilipewa jina la Kikristo basi mimi ninakaa ni kama niko pale ndani. Iwe ya kwamba mimi ninajielewa kabisa, nyumba yangu imejengwa vipi, imejengwa wapi, ni kipi kinahitajika, nikiondoe kipi, nikiongeze kipi, ni lipi ambalo sikulitenda ninastahili kuwa nimetenda, ni lipi ambalo nililitenda na sikuwahi litenda. Siku ya leo tunaangazia mjengo mpya, na mjengo ambao umejengwa na njia isiyostahili tuufanyie renovation. Ambia mwenzako renovation. Praise the name of the Lord. Na tumesoma hapa tukaona ya kwamba Isaya alikuwa ananena na hawa wana wa Israeli wakati walikuwa katika nchi ya utumwa wa Babiloni. Na ikiwa wakiwa mahali pale, ikawa ya kwamba wengine wao, kwa sababu Biblia yenyewe inasema wakati wa Yeremia waliambiwa, mkifika pale mjijengee manyumba, muoe, muache watoto wenu waoane, mzaane, muendelee na maisha na muombee Babiloni amani, maanake isipokuwa na amani pia nanyi hamtapata amani. Na ikawa ya kwamba walipomuomba Mungu akawasikia, kwa sababu huwa tunasema ya kwamba no hote, no hote Jesu, no hote, no hote Jesu, togehoya, no hote Jesu, no hote, no hote Jesu. Kwa hivyo walipomuomba awape amani, kwa sababu yeye anaweza, akawapa amani kwenye ile nchi ya utumwa. Lakini nao wakaingia mahali ambapo ama nchi tunayoiita comfort zone. Uliza mwenzako, what are you doing in comfort zone? Hey, si umuongeleshe kimombo kidogo, muulize, what are you doing in comfort zone? That is a city. Hiyo ni nchi. Hiyo ni seti moja ambayo inaitwa comfort zone.
Na watu wanaishi mahali pale, wanazaana, wanaishi kwa kanisa wakiwa comfort zone. Kazi yake ni kukuja Sunday, kuhubiriwa, kutoa matoleo, kuona kwaya wakiimba, na anaenda akisema hey, leo hizo sauti zilikuwa nyoofu. Akikuja apate ya kwamba kulienda mrama kidogo. Watu wa comfort zone, citizens of comfort zone ni wao critic number one. Hey, siuangalie mwenzako uone kama yeye ni citizen wa comfort zone. Yeye wao ndio wanapata makosa ile mingi sana. Wako pale wameketi wanakula na kunywa. Biblia inasema kwamba utakapoenda usome hiyo text yote uweze kuona. Biblia inasema kwamba Isaia akakuja akawaambia, nyinyi wana comfort zone, mumeenda na mmejifanyia agano na kifo. Can you imagine? Mnaita kifo wana comfort zone. Kuja kifo. Na sasa unaangalia unaona, ai, namna gani? Siwezi kifo. Mnafanya agano na kifo ya kwamba wewe kifo, najua one day nitakufa. Kwa sababu hata huwa ninaiba kifo, si unajua mimi ni mtu ambaye niko na sauti sana. Hata wakati nimeenda mazishi huwa ninaiba na ninasema gokua. Ine ukirega kuina atakiri hindi urakua ndoine gokua. Eni tutige one hau one hau. Hey! Sasa kwa sababu tumezoea kuiba na wale ambao wanaiba, hata tunaposema kiuria kinene ni giki, wewe huwezi shika, ndũnyitaga nĩ gĩaku, ũtuaga nĩ kĩa mufu. Lakini ukweli ni kwamba mkufi hawezi siki. Kwa hivyo swali si ya mkufi, ni ya nani? Ni ya nani? Si unaona hata saa hii hamshiki, unasema ni yako, yako nani? Ni urera. Swali ni ya nani? Exactly. Sasa wakafanya agano na kifo na wakasikizana na kifo. Najua utakuja, lakini hakikisha utakuja wakati meno yote imeng'oka. Nywele yangu ni white. Haleluya, nasikia watu wanasema amen. Nywele yangu ni white yote kwa kichwa na ninatembea na nini? Mkongojo. Hiyo ndio time unakuja. Hii saa ingine ambayo ninajibaba nikifanya mambo yote ambayo ninafanya. Yuthi, wana yuthi hoye, wana yuthi hoye, unani kuna kuna. Wakati tunakunana kifo usikaribie. Wakafanya agano na nini? Na kifo. Na ndio maana mwishowe anawaambia that bed is too short. Hiyo ambayo umejifanyia hapo, it is too short. Hauwezi toshea. Ukienda kuilalia tu miguu tunachomoka nje. Umewahi lalia kitanda ambayo ni fupi kukuliko? We, mi naona nyinyi mlizaliwa na ile style ya mattress ya fono, ile ambayo unalala 444. Sio kama sisi ambao ukiwa umelala mguu imegusa wall ya nyumba. Ukienda kuisukuma unasukuma wall. Sisi ndio tunajua how it feels wakati umelalia kitanda ambayo ni ndogo kuliko wewe na kablanketi hakawezi fanya nini? Kukufunika, na unajidanganya umelala. Tende toro na mateke mothe meko. Praise the name of the Lord. Hiyo agano walikuwa wamejifanyia ikakuja ikapigwa marufuku. Na unajua the good thing with God na Yesu, walikuwa wanafunza na vitu ambazo tunazielewa na tunaziona. Akiongea kuhusu kitanda anajua kabisa aingianyu mutoraga tuliri tu ama zingine ambazo zilikuwa zinaturudisha sisi wote hapa katikati. Mnazika mumelala mkiwa mmeshuka, mnaiangalia mnaona hiyo bed ni wide na ni nzuri. Kwa hivyo mnajipanga, mnalala wawili hivi juu na wawili huku chini. Wacha muingie nyinyi wote Central Province. Yes, kwa hivyo anawafunza na kitu ambayo anajua wanakielewa.
Hata siku ya leo hatufunzi na kitu ambacho hatukielewi. We know it very well. Amekuja hapa akasema, nyinyi mlifanya hiyo agano, wacheni niwaambie, nimekuja na nguvu zote na nimekuja kuondoa hiyo agano yenu na niwaonyeshe venye iko bure. Ninaleta agano yangu ambayo ni jipya, na kwenye ile agano ninaleta jiwe la msingi. Hebu ona vile Mungu ni mzuri. Angekasirika na aseme nimekuja na nimekuja kuwamaliza. Si mmesema mmefanya agano na kifo? Ngojeni muone. MUNGU wetu sio hivyo. Anakuja kwa sababu anajua sisi ni wadhaifu. Anajua sisi ni wanadamu. Na saa zingine unaweza jipata umefanya kitu ukijiambia ni nzuri upate si nzuri. Kwa hivyo anakuja anasema, mimi mwenyewe nakuja kuwajengea msingi ulio bora. Ndio sasa kutoka hapo, kwa sababu nimekuja kuelewa shida yenu, hamjui msingi ulio bora. Kwa hivyo kila jambo mkianza kufanya mnafanya hivyo tu fogodhali, fogodhali. Nimekuja nilete msingi bora ili nyinyi mjenge juu yake. Na wacha nikwambie, Mungu anapoleta msingi, kuna kashetani ambako kanakuja kujaribu kutigiza ule msingi. Wacha niulize swali kwa kanisa. Kanisa haro. Tunajua rainbow. Siku hizi rainbow ni ishara ya nini? Ni ishara ya nini? Guys, mseme na nguvu. Ni ishara ya nini? Ate mvua. Mvua inaitwa nini? Atedo. Wacha niwaelimishe. Initially, the rainbow was a covenant between God and man. Ya kwamba sitawahi maliza dunia tena na maji. Isn't it? Na hata kukinyesha sana kuwe na gharika, tukiona rainbow unasikia watu wakisema wow. Tumeelewa ya kwamba sasa hii mvua itapimwa pimwa inavyostahili. Isn't it? But what has the devil done? Amechukua msingi. Unajua rainbow ilikuwa imewekwa pale na Mungu ikiwa jiwe la msingi wa agano yake na Nuhu. Tuko pamoja? Shetani amechukua lile jiwe ambalo linaitwa rainbow, amelipatiana kwa kina nani? Gay, homosexuality. That is their mark. Igua andũ makiuga haiya ũkai ngũmbũka nyume thĩ ĩno. Rĩera-inĩ tũtigũthiĩ nawe, sorry. Rĩera-inĩ ngagĩre kĩ? Wale ambao wanakaa kwenye rĩera ni mapepo, si ndio huwa tunasema? Mapepo wa hewani tunayaharibu, tunayavuta chini. No tondu nĩ tuombũkire tũgĩikara rĩera-inĩ tũtingĩmenya. Ina uwezekano mũrũguo atũraga na rainbow nyũmba na ndũrĩ wamenya. Sasa yeye alijiintroduce, akakuwa initiated, agano ikafanywa na anaendelea. Mkienda kwa duka anakuambia nataka ile kiatu ambayo imechorwa rainbow, na wewe unatoa pesa unafanya nini? Unamnunulia. Rainbow ni agano katikati ya Nuhu na Mungu. Haleluya. Little do you know, ile jiwe ya agano ama ule msingi ama lile jiwe ambalo lilijengwa pale na Nuhu, shetani amekuja kuidilute ndio iharibiwe. Ndio maana hapa Isaia anakuja anawaambia, mnajua nini? Mumekuwa mkitumia mawe, shetani anakuja anaondoa na anaharibu. Kunalo jiwe moja ambalo haliwezi tingizika. Bwana asifiwe. Nalo ni Yesu Kristo. Akasema, Mungu akaambia Isaya, enda uwaambie hizo maagano zote ambazo wamefanya ni null and void. Ambia mwenzako null and void. Na ujiambie na nguvu, hebu jiambie null and void. Unajua tukiambiwa ambiwa neighbor, tunakuwaga very quick kuta neighbor, null and void. Sasa si neighbor. Ujiambie wewe mwenyewe hiyo agano ambayo umefanya, agano ya machungu, agano ya hasira, agano ya kisasi, agano sijui ya nini, null and void. Yesu akasema, mimi ndiye nitakaye kuwa jiwe la msingi. Na angalia hili jiwe liko na mambo mawili. Jambo la kwanza ni jiwe ambalo liko tested. Praise the name of the Lord. Tested. Limeangaliwa vizuri, limepitishiwa hali zote za kuangaliwa na kutestiwa na muonekano wake, uzito wake, ugumu wake, kila jambo lile jiwe limetendewa na limepitishwa, likapita ule mtihani. Limepitishwa. Unaonanga sana sana tukinunua vitu huwa zinawekwa mark ya K, inaitangwa KBL ama KLB? Ni KBL. Kenya B, oh, okay. Hiyo. Na ukipata goods katika store upate haina hiyo mark, you hesitate kuinunua. Si ni ukweli? Sasa hili jiwe liko tested. Limepewa hizo barua zote ambazo zinastahili kupeanwa. Then Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba it is not only tested but it is precious. Praise the name of Jesus. Ukiambiwa kitu ni precious, ni ya dhamana, iko na bei bora. Ukiweka vitu mbili hapa, hii moja ni precious na hii si precious, what will you carry? Utabeba gani? The precious one. Na ndio Yesu Kristo ama Mungu kupitia kwa Isaia nabii akamwambia, enenda uwaambie jiwe ninaloliweka la msingi ni tested and precious. Then number 3 inaendelea kusema a sure foundation. A sure foundation. Na tuliposoma somo la pili inasema ya kwamba eleweni basi ya kwamba mmejengwa juu ya huu msingi ambao ni msingi wa mitume na manabii. Msingi wa mitume na manabii. Praise the name of the Lord. Na mitume hawakuchukua neno kutoka nowhere, walilichukua kutoka kwa Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ilikuwa Yesu, mitume, tukasonga tukakuja church fathers, tukaendelea tukakuwa na kanisa yote ya dunia. Kwa hivyo nimeongea kuhusu 4 stages. Allow me because I want to demonstrate that. Ndio watu waelewe ya kwamba katika haya mambo ambayo tunayafanya, no one is exempted, but the greatest work has been done by God himself. Sasa hii ingine ni wewe mwenyewe ujiamulie, do I want to do it? Do I not want to do it? Hivyo ambavyo ninafanya, mnaona tu mimi ni mjenzi. Biblia imeniambia ya kwamba tunafanya kazi pamoja na Yesu Kristo. Kwa hivyo hata ninapofanya hii ni kazi ya Kristo ninafanya, because nataka uishi kukumbuka. Sasa hapa ni jiwe la msingi. This is Jesus Christ. Na Paulo katika kitabu cha Wafilipi ametuambia basi mmejengwa kwenye msingi, ule msingi ambao Isaia ameongea na akasema jiwe la msingi, cornerstone, it is tested and it is precious. Kwa hivyo Paulo anasema basi mmejengwa kwenye huu msingi ambao ni tested na ni precious, mkajengwa juu ya mitume na manabii. Ndio hawa sasa mitume na manabii, na tunawajua mitume. Nisikie mtu akiniambia one of the disciples, one of the disciples, uka Jesu tuikaranagie, one of the disciples, one of the apostles. Haya, ikajengwa, nyinyi wacheni, nyinyi wacheni. One of the apostles, no tuthiĩte tũgĩakaga mwako igũrũ rĩa ihiga rĩrĩa irũmu. Apostles and the prophets. Then tukakuja hapa kwa the church fathers ambao waliteswa, wakafanyiwa vituko, akina Polycarp wakiwa wamejenga juu ya huu msingi, akina Polycarp ambao wali magumu na mazito, adhaa na mfalme ambayo alikuwa anaitwa Nimrod. Not Nimrod, alikuwa anaitwa Nikikumbuka nitawaambia. Akawapitishia mambo Nero alikuwa anaitwa Nero, ambaye alikuwa ni mfalme wakati ule, na alikuwa anapenda vituko na mambo mabaya. Anakuja kwa stadium kama Kasarani Stadium, analisha lions na madume makubwa makubwa, very huge bulls. Then anakujia Wakristo, anakuuliza, wewe utaendelea kukiri huyu Yesu? Unasema ndio au la. If you say yes, anakurusha kule ndani, unararuliwa na the lions na the buffaloes na the all those things there, watu wenu wakiangalia. Ukimaliza kuraruliwa, mwenzako anakujiwa, maybe your wife or your children. Pia nyinyi same thing, ukiwa mmeona yale the church fathers. After wametoka kwa huu msingi wa the apostles and the prophets, they built there, then the church father handed the baton kwa sisi. Now the question is, have you ever heard them say the what stops with you? The buck. Ushawahi wasikia wakisema the buck stops at you? Have you ever heard? The buck stops at? After hawa walifanya hiyo kazi yote na wakaileta kwetu sisi, tukajipata na kanisa la PCEA, ACK, Independent, Catholic Church, hizo zingine zote, mimi nawe tumefanya nini? Apart from coming to warm the seats, unakuja every Sunday, unaketi hapo kwa kiti, unamaliza, unakula Holy Communion, unabatiziwa mtoto, mtoto ana grow, unamleta tumuombee, akienda secondary, anaenda anamaliza, akienda university, unazeeka. What and what have you and I done? Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe. Paulo katika hiyo somo tumesoma anasema ya kwamba mmejengwa kwenye ule msingi, na ule mjengo ambao umejengwa unaenda ukinenepa. Mimi ninaishi na builder, mume wangu ni mjenzi. Na nilipokuwa ninafanya research kidogo nikamuuliza kuhusu ujenzi, na alikuwa anatumia jina la Kikuyu, akasema nowadays huwa tunatumia chuma saa zingine badala ya mawe. Lile jiwe ambalo ningeliweka la msingi kule chini, the cornerstone, badala ya jiwe unaweka chuma. Lakini akaniambia ya kwamba ile chuma bado ni cornerstone, maanake inaendelea. Kwa Kikuyu alisema cuma ĩyo ĩthiaga ĩgĩkũragio o ũrĩa mwaka ũrambata. Nduge gũkũrio, nduge gũkũrio. Kwa Kiswahili ni kukorio ama ni kunini? Hiyo ĩthiaga ĩgĩkũragio o ũrĩa mwaka ũreka atĩa? Yaku ĩkũrĩtio nginya ha? Ama mahali ambapo Yesu aliachia, mahali ambapo mitume waliachia, wakateswa, wakapitia mambo kwa ajili ya hii injili. Biblia inatuambia ya kwamba kwa wakati mmoja the apostles walikuwa hata wamedevelop a sign language for themselves. Sign language ya kwamba wakipatana ndio waweze kujua ya kwamba wewe ni wa mlengo wetu. Ilibidi wachore kitu hapa, the dove, the sign of a dove. So ukiona mtu anachora na wewe ni Mkristo, na wewe ile side unaendelea kuchora. Akiona hujachora umeenda ukipita, anajua huyo si wa kwetu, so that they can mind their safety. Imagine walipitia hayo yote, lakini sisi na tũtirĩ tũrahũrana mbara, arata kwa tũtaitĩtwo thakame, ona tũtarĩ tũrarengwo mĩtwe, ona kana tũgaikio korokoro. Imagine walipitia hayo yote, lakini sisi comfort zone. Kazi yetu kukula na kunywa. Kwa hivyo tunaulizwa siku ya leo, anasema ya kwamba Isaya anasema ya kwamba kwenye lile jiwe ambalo ni la kona, maana hapa ndio sasa nitamalizia, lile jiwe ambalo ni cornerstone, jiwe la msingi, anasema ya kwamba it has, imewekwa ile line ya kupima, line oguo hivi, line Imepimwa ya kwamba hili jiwe ya cornerstone na hili lingine ambalo liko hapa to determine the stability na unyoofu wa ule mjengo, ule uzi ambao umepitishwa ama ile line nĩ nũngaru. Thima ngoro yakwa na kabirũ Jesu, nĩgetha woka ũkanjoya, tondũ oka no wakirie kwambata, njũthĩrĩirie kabi nako ĩgagĩthi mũrũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru rowaki. Imagine hivyo tu, Roho amehuzunika, ameshangaa, niliweka msingi, nimeweka cornerstone, imepimwa na wall iko straight. Gwathire atia rũthingo rũkĩinama? Ndũrie mwenzako, gwathire atia rũthingo rũkĩinama? Materials. Materials ambazo tunajenga nazo. Tunajenga na hasira, material number 1. Tunajenga na kujilipizia kizazi. Kama sasa, kama kuna wall ambayo imeinama, ni wall ya hii nchi ya Kenya. Tondu ruthingo turwakite na mang'ũrĩ na marakara na mathirĩ. Wacha nifanye ndio waone naweza. Wacha niondoe ndio wajue niko. Wacha nifanye hiki ndio wajue niko na voice. Gwathire atia ruthingo rũkĩinama? If we build na mawe ambayo ni porous, mawe ya kukunywa maji, inaleta uharibifu, ikarehe waru, inaleta mambo ambayo hata huwezi ukapenda ile nyumba. Nĩ mũrĩ muona nyumba ciumagia maĩ gũkũ mĩico-inĩ? Hata huwezi ukaipenda. Kana gũkũ thĩ tĩri-inĩ ĩkanyua maĩ nginya thimiti ũrĩa wekĩrĩte ũkarĩka ũgathira. Hey, ambia mwenzako materials. Msingi ishawekwa, ni imara, ni thabiti, but the materials. Tunahitajika tutumie materials tatu. Na hizo material ninaziita tap. Tap ni mũberethi. Si tunajua mfereji? Tap. Material number 1, thinking skills. Ambia mwenzako wecirie. Mbere ya kuga ũndũ wothe ũtaneka, wĩcirie wega no gima, meciria nĩmo gĩtina kĩa nyũmba ya ngoro wake, ihiga-inĩ igũrũ ĩrũme. Praise the name of the Lord. Think before I decide. Kabla nichukue hatua hivi, nifikirie. Kabla niambie mtu jambo lolote, nifikirie. It is a skill, thinking skill. For God kuumba huu ulimwengu wote ambavyo ulivyo, alitumia nini? Thinking. Thinking. Kaimuthiagire. Thinking skill. Alikaa chini, akauangalia ulimwengu, akaona vile ulivyo, akaanza kufikiria. Na thinking skills ziko na kitu tunaita creativity, ability to create. Unakaa pale, unaangalia, unajiambia. Hata hizi barabara zote tunapitia na hizi vitu tunatumia hapa, including this, si ni thinking skills, creativity. Hey, think. Si ujiguze kichwa na ujiambie ndwĩcirie. Utonga wothe ũiyũrĩte ha? Na ũthĩni wothe ũiyũrĩte ha? Ũthĩni ti mbia, ni haha. Hujawahi ona watu wako na pesa mingi sana lakini bado ni maskini? Na hujawahi ona watu ambao hawana pesa mingi lakini wao they are very rich. Praise the name of the Lord. Tondu nĩ ha? Thinking skill. Akaangalia hivi akaona, nimeumba wanyama wote, hakuna yule ambaye anafaa kupelekana na mimi, hawajanifikia. So what do I do? Thinking. Akaumba binadamu, akakaa na Adamu Thinking. Adamu ni araigua kieha, akamuumbia mwanamke. Hadi wewe, you are as a result of the thinking skills of God. Na God mwenyewe amesema amekuumba na mfano wake. Ndwire ucio ũngĩ, tiga gũkomia mũhiano wa Ngai. Wacha kulalisha bana. Thinking skills. Number 2, assessment skills. Assessment skills. Jifunze kuassess kenye umefanya. Sikizanga feedback. Wacha watu wakwambie, na hau wa mwene ũmũthĩ. Kayanga ndinona to gũthiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sijaona ni kama umeenda na mienendo ambayo inafaa. Wachanga kukua na hasira za zote hata ukipewa feedback na watu. Kazi yako ni kusema nifanyieni kenye mtanifanyia, lakini mimi ndio ninaongoza hapa. You will never grow. You will die ukiwa mtoto. Mtoto wa nini? Wa mawazo, wa mienendo, moyo wako, kwa sababu umejifungia, haupendi feedback. Tarajianga hata feedback kutoka kwa mawazo yako. Nyamazanga saa zingine unajisikiza. Have you ever heard people asking, nĩ wĩthikagĩrĩria ũkĩaria we? Nĩ ũraigua andũ makĩũrania ũguo? Because utaropokwa hii, tumekusikia sisi wote hadi uko kwa mitandao, kesho useme ndiaugire ũguo. Andũ a mũthemba ũcio nĩ arĩa matethikagĩrĩria makĩaria. It is always good to assess. Assess. Wewe mwenyewe unakaa unajiassess. Na ukijiassess, tuliambiwa on Sunday, ukifanya kitu chochote unachofanya because wewe ni mfano wa Mungu, unaiangalia unasema it is good. Si hivyo ndivyo Mungu alisema? Unaiangalia unasema it is. Aliumba kila kitu hadi maziwa ile kubwa sana, mito, milima, akaangalia akasema it is good. Akaumba mimi na wewe hivyo tulivyo. Akaangalia wengine hawana macho, wengine wako na masikio ambayo haiwezi kusikia kile ambacho tunasema, wanaongea na sign language, lakini ameiangalia na akasema it is. Sasa wewe na wewe in your assessment katika ule mjengo, kwa sababu Biblia imesema ya kwamba tumejengwa juu ya ule mjengo. Kwa hivyo sisi ni mjengo, sisi ni mawe na sisi ni wafanyikazi. Halo? Halo mfanyikazi? Halo jiwe? Halo mjengo? Nyinyi, sisi ni hivyo vyote. Sasa wewe kwa sababu wewe ni mjenzi, ni mfanyikazi, na wewe ni mjengo, unajiangalia asubuhi unapovaa na unatoka kwa nyumba, unajiangalia, unajiambia kabisa it is good. Na ukijua it is not good, wacha kutoka kwa nyumba. Praise the name of the Lord. Nimekuja kufurahia sana wakati nimepata universities are revising the dress code of our children. Na niliona mwanamke amekuja hapa kuinterviewiwa na TV ingine, sikumbuki ilikuwa gani, na anasema, you know, the university is supposed to be a place where you are safe, a safe place. And then my question is, whose safe place? If it is safe, it is supposed to be safe for all of us. Hello? Lakini hauwezi ukaniambia it is safe for my dress, my choice. Nivae ka miniskirt kamefika hapa, nivae katumbo cut kamefika hapa, nivae inaitangwa backless, sijui strapless, sijui what. Nimetembea nimeketi pale kwa class, kuna lecturer pale ambaye anasomesha. Kwani unataka kuniambia yeye akili yake na feelings zake zilikufa? Is that what you're telling me? Na saa hiyo umekuja na hiyo ndio unataka uingie class ikiwa on session, ndio tukunotice. Na unakuja kama umetembea na umeswing. Pia walking unasema my walking style my choice. Na unaenda mpaka pale mbele, ndio ukikaa pale umake sure that umejiannounce na umejiintroduce vilivyo. Whose safe place? It is supposed to be safe for our sons, for our daughters, for our fathers, for our uncles, and for everybody. Praise the name of the Lord. Ninaomba tuelekee na mwendo huo huo.
Yes. Mwanaume umekuja umevalia katight na unajiangalia unasema ni vizuri tu. Umevalia katight kengine, yeah? Everything, even your intention zote ziko nje. Sasa unataka tufanye nini? Saa hiyo labda wewe hata ni baba ya mtoto na unataka huyo mtoto wako msichana wa miaka 7 na no guga akuje hapo arukaruke juu ya daddy na everything about you no kano. What are we doing to our children? Unataka afanye nini? Si kesho ataenda kutafuta kijana na aanze kumuuliza, mbona yako si kama ya daddy? Hello? Niendelee nisiendelee? Hallelujah. Mothers, umevalia hako ka miniskirt na unataka mtoto wako, your boy child, miaka 7, miaka 8, daddy, daddy, daddy kuja, daddy kuja, na kamini kamefika wapi? Na saa hiyo wewe Mungu amekutunukia thae, ambayo ni ile iko na bonus. Sasa umeketi pale unataka huyo mtoto akuje akukalie. What are you doing to that boy child? You are corrupting their mind in the name of parenting. Praise Jesus. You know, sometimes I get very mad because I am a counselor. And the things I receive in my office about your children, it makes me feel so bad. You are a parent, stay like a... Wacha ati saa hii ati ni Valentine, the month of love. Kwa hivyo unavaa kasimi through. Ati ndio my hubby akikuja aone niko nayo. You have your son, and you know sons and mothers when they are growing, especially from age 4, 5, 6 to 8 there, they are mama's boys. Na ni natural, isn't it? So kakijana before your hubby aingie, kakijana kamekukibiria na kanaenda na wewe kitchen. Naenda kutengenezea hubby mayai, akikuja kule na jugu karanga. What are you doing to that child? If you have your issues of your love life, put them away from your children. A majority of us, when we were growing, our parents used to love each other, lakini hatukuwahi jua venye wanapendana. Ukweli ama uongo? Na they used to love one another. Some of us never saw our parents fight, yet they used to fight. Lakini sisi, we bring everything. Tunaleta kila kitu. Ni vita hapo, ni kupendana hapo, ni fujo hapo, ni nini? Unakuja hapo ati sasa we are a modern parents, sisi ni modern. Hadi ukienda majuu hivyo ndivyo wanafanya. Enda hiyo majuu uone kama kuna family values. Praise the name of the Lord. What are the materials? Thinking skills. Then you assess the materials. Why? You are assessing them. Nyũmba itanoka kũmemendwo. Praise the name of Jesus. You are assessing them kabla zipitishiwe kwa moto. Because 1 Corinthians chapter 3 and verse 10 downward inatuambia Yesu mwenyewe atakuja kuangalia the materials. That master builder, huyo cornerstone mwenyewe atakuja kuangalia the materials. Na zitaangaliwa. You hear that the cornerstone is tested. Si yeye mwenyewe ni tested. Kwa nini basi sisi asikuje kutest? Ikipitishiwa hivi ichomeke iishe, you've got no reward. Number 3, personal skills. Ambia mwenzako personal skills. Personal skills inahitaji your manners, the way you carry yourself, vile ambavyo unaongea, your walk and talk, vile ambavyo una treat wengine, vile ambavyo mahali popote ulipo, uwe kwa soko, uwe kwa mjengo, uwe kwa ofisi, uwe wapi, hakuna utofauti wa ujenzi ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Praise the name of the Lord. Katika hali yako ya parenting, Kama umeajiri watu, including that house girl, the way you deal with them, your personal skills. Na zimeitwa personal ni kwa sababu kila mjenzi anajenga kivyake. Ndio maana Paulo akasema, mimi nimejenga ama nimepanda, Petero amemwagilia maji, Apollo amekuja akapalilia, mwingine, lakini kazi ya ukuzi ni ya Mungu. Bwana asifiwe. That is why it is personal, because vile ambavyo Paulo alifanya si vivyo hivyo ambavyo Andrea alifanya, si vile vile ambavyo Mathayo alifanya, lakini wote kazi yao inakuja kuangaliwa. Inapokuja kuangaliwa, your personal skills will determine how well you achieve the goal of building on the firm foundation. Your personal skills ina determine hata unajibu aje. Wakati mwingine inabidi unyamaze. You must not talk. Inafika wakati unanyamaza tu. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu Kristo aliteswa, akapigwa, akashikwa, akapelekwa tu kama kondoo machinjoni ama kichinjoni, lakini hakuongea. Are you telling me hakuwa na la kusema? Yesu hakuwa na la kusema? Alikuwa na mambo mengi sana angesema, lakini alinyamaza kimya ili aweze kutupatia wokovu. Kwa hivyo siku ya leo tunapoelewa ya kwamba ile stone ni tested, ile stone ni precious, tuelewe ya kwamba pia sisi ni mjengo, sisi ni yale mawe, sisi ni wale wajenzi, lakini kazi iliyo ngumu ishafanyika juu yetu. Ile kazi ambayo Mungu ametuachia ya kuomba, kuhubiria watu wakaokoka, kulisoma Biblia, kwenda kwenye ushirika fellowship, mambo haya yote ambayo tunastahili kuyafanya, to apply thinking skills, to apply assessment skills, na to apply the personal skills. It is called tap. Tap inaweza kuwa niguze tu. Wakati tunafanya counseling, tapping a person wakati ako so overwhelmed na emotions, ukimtap tu kidogo, unamwambia I am together with you in this. Alikuwa na feel ni kama ako peke yake, unamtap kumkumbusha someone is just next to you. Ama tap inaweza kuwa ile tap mfereji tunayokunywa maji nayo. Ule mfereji ukiwa umeharibika, ule mfereji ukiwa hauna maji, ule mfereji ukiwa uko na uchafu, ni bure tu, tutakufa hapo na kiu. Si ni ukweli? Tutakufa sisi wote na kiu. Lakini ule mfereji ukiwa na maji safi, ukiwa kila wakati tukifungulia hivi tutatoa maji, basi inamaanisha kwamba tutaweza kuishi na tutaweza kunywa yale maji, tupate uisho na tuweze kuendelea na safari. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo na kĩarega Marĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũke humbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ngwĩre ĩ nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩakoya kĩhotwe yohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ anyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ĩniĩ nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
Kwa ngoma.
Labda uko katikati yetu na neno lilipokuwa linaendelea umejiangalia kwa undani kabisa na umeona ya kwamba nyumba yangu ni moja katikati ya zile Jesu angĩũka rĩu no kũmemendwo ingĩmemendwo. Labda umeangalia material ambazo umetumia, Na material zenyewe unaangalia unaona zingine ni uchungu na ni valid, ule uchungu ni valid. Labda walikufanyia mambo mabaya sana, mambo ambayo yalikufanya ukapitia magumu, moto na adhaa. Kwa hivyo unajiambia hii uchungu yangu ni valid. Uko pale umetumia material ambayo inaitwa hasira. Uko pale umetumia material ambayo inaitwa kujipenda. We ni mtu ambaye unajipenda, you are very mean. Uko pale umetumia material inaitwa greed. Ukorokire ugirire nginya indo itari ciaku watahirira wacikua ciatuĩka ciaku. Na uko hapa unaambia Mungu the year 2023, mwaka wa kupanuliwa, ndikwenda nyũmba yakwa ĩmomorwo, ngwenda yaramio. Na unasema Jesu ndĩ haha, nĩngwenda gũkũigua, nĩngwenda kwaranĩria nawe, wewe uliye jiwe la mwamba, wewe uliye jiwe lile ambalo linasimamisha mjengo ule kwa njia inayofaa, wewe uliye jiwe tested, wewe uliye jiwe precious, ninakupenda, ninakuhitaji. Labda umeishi kuokoka, lakini umeangalia the materials na umejijua na umejiambia yenyewe hizi materials, I need a renovation. Inua mkono wako juu tunaposema nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe, na hatuangaliani. Unapoangalia mwenzako utatuambia kama wewe kweli ni wewe mjenzi ama ni wewe jiwe ambalo ni la msingi. Tunaposema nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe, inua mkono wako wewe unayesema Jesu ndĩ haha, nĩngwenda nyũmba yakwa ndĩkanamomorwo, nĩngwenda ndĩkanamemendwo, bamĩrĩ yakwa nĩngwenda ndĩkanamemendwo, ciana ciakwa nĩngwenda itikanamemendwo, mũthuri ongorwo nĩ ndĩ nĩngwenda ndakanamemendwo, mũtumia ndakamemendwo, ona mũtũrĩre wakwa ndũkamemendwo. Inua mkono wako tuombe pamoja. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe. Inua mkono wako vizuri, usiinue nusu mlingoti. Ningependa niombe na wewe, wewe unayesema Jesu ndũgamĩrie nyũmba ĩno ndĩkanae kũmemendwo. Inua mkono wako tuweze kuomba pamoja. Na unapoinua uinue vizuri, usiinue nusu mlingoti, nitauona. Praise and worship tunaendelea. Mungu abariki hiyo mikono ambayo imeinuliwa kwake Mungu. Uinue vizuri, nitauona ule mkono. Mungu akabariki ile mikono ambayo imeinuliwa. Mungu Baba, si binadamu, muhehenji ũyũ, mũmemendi ũyũ memendaga mĩako ĩrĩa yothe yakĩtwo full.
Bwana asifiwe. Amen. My name is Mary. Me is not come from Kenya. I'm come from Uganda. Yeah. I'm come here for church. Nimeokoka. Name for God.
Tumpigie Yesu makofi mazuri. Anaokoa hata wa Uganda, wanamtii na wanatembea pamoja naye. Amen.